Huyu mwenye nguvu.
Wana mapozi hao wapige vigelegele tena jamani. Twende. Everybody dance, dance, dance.
Kanitoka
Hey!
moyoni mkesha ngoma, kwa subira nimengoja, penzi linapambana.
Siku yenu, siku yenu, siku yenu hiyo. Twende tena wewe. Twende.
Tulipokutana nafsi zetu kukutana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana, siku yetu imefika, atayezuia achane Maulana, pete tutavishana.
Twende. Tena. Wewe. Hey! Wapi Rhoda? Wapi Rhoda? Wapi Rhoda? Twende Rhoda, wewe. Hey!
Nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi.
Ongeza tena makofi ya vigelegele wewe.
Nishazama simtafute.
Wetu mrembo wetu, vigelegele tena kwa Yesu. Twende. Tena. Hey! Alafu sasa naomba nifanye hicho ambacho nilikuwa nataka nikifanye kwanza kabla hawajacheza. Bibi harusi wetu alikuwa amekamata ua. Likamate ua tafadhali, likamate ua, likamate ua. Alafu naomba tukae bibi na bwana, tukae, tukae, tukae. Hatuwezi tukawaruhusu wacheze wakati bado ameshika ili ua. Aliko waliofika. Yeye mwenyewe aende akampelekee yule ambaye anamwambia Bwana, yale maombi ninakupa wewe sasa. Omba mpaka pale Bwana atakapokuletea yule ambaye anakuja. Kwa hiyo DJ, mwekee mziki bibi harusi wetu aende huko na huko kwenda kumtafuta mtu anayempa kijiti. Twende basi.
Relax, relax, Bwana atanibariki wakati.
Alafu mlete huku mbele, kuja naye huku mbele, kuja naye huku mbele. Njoo naye huku mbele, njoo naye huku mbele namna hiyo. Utakuja mahali hapa kucheza pamoja nao, si ndio mabibi na mabwana? Si ndio mabibi na mabwana? Raha ya sherehe ni kucheza, kufurahi na kumshukuru Mungu. Sasa DJ, twende kazi wakati Mr. Emmanuel anatuongoza hapa na celebration. Twende. Na wewe. Twende tukapate utambulisho. Bwana Emmanuel, ututambulishe. Inawezekana mimi nimetamka jina, labda una majina yako mwenyewe unayoyajua kuhusu binti yetu na bibi harusi, inawezekana leo ana majina yake ambayo ameyapata kuhusu ndugu yetu hapa, lakini pia mtambulishie wazazi walioko hapa. Asante.
Samahani, nimekosea kidogo. Anaitwa Rhoda Emmanuel Sule. Asante sana.
Kabla hatujaenda kwa cheers na vitu vingine, naomba niwalete wale wataalamu wangu wa kufungua champagne. DJ, wasogeze wale wataalamu wangu wanne ambao wanakuja kufungua hizi champagne. Twende. Oh! Alright, asante sana. Nyosha juu kabisa. Ehe. Alafu nako nakata namna hiyo. Wow, weka kigeregere cha shangwe tafadhali mabibi na mabwana. Asante sana. Macho yetu wote yakiwa hapa mbele, kwa mara ya kwanza tunaenda kuwashuhudia Mr. na Mrs. Emmanuel wakiwa wanalishana keki. Na kuomba baba, mlishe kwa namna ambayo hata kama siku mkiwa vitu katika milima na mabonde pale ndani, ukimlisha kwa staili hiyo anakumbuka, siku ile kumbe watu walikuwa wanatuangalia, anakusamehe ghafla. Oh! Wale mabachelors tupo. Don't try this at home. Misingi ya imani izingatiwe. Nenda kanisani uje ulishane hapa. Tukuone. Ongeza makofi kwa ajili yao sana. Tiu sasa naomba niweze kuchukua nafasi hii kumkaribisha pasta pamoja na mama. Inawezekana kuna maneno mawili matatu. Tumeshazungumza sana huko na vijana wetu tukiwa huko pembeni, lakini kwa wakati huu sasa kwa kimaalum kabisa kuzungumza nao kwa dakika hizi kwa maneno machache kabisa, kama maneno ya hekima kwa familia hii mpya. Karibuni sana. DJ, naomba nisogezee wazazi wetu waweze kusogea hapa, baba pamoja na mama, kwa ajili ya maneno ya hekima kwa watoto wao namna hiyo. Kwa nini ndugu zangu sasa wa Iraq tusije kuwapokea hawa wazazi wamefanya vitu vizuri hapa? Wote kwa pamoja tuje tuwapokee hapa, tucheze nao kidogo, tuwarudishe kwenye viti wakakae. Twende DJ.
Walete wazazi wanapokuja namna hiyo. DJ ngoja kwanza, hiyo ngoma yetu ya Kinyaturu isubirie kwanza. Sasa baba, tuliwapendelea ndugu zetu wa Iraq wakaongea lugha zao hapa sijui na nini. Hasa ni muda wetu, mwambie binti sasa kwa kilugha chetu kile, umenielewa?
Monchane wampere yana.
Ningeirudia lakini bado sijala. DJ twende, leta Nyaturu wako namna hiyo. Twende kazi wa Nyaturu, twende hapo.
Si tu es dans la souffrance, chante ces cantiques. Si tu as des
Wale mapapa wale manani wote tuje hapa mbele, kuya mbele, kuya mbele.
1, 2, 3, go.